Tumesema that they did the opposite through prayer, and Esther alipoingia na mfalme akaona, akamheshimu na akaanza kumuuliza, ni nini Esther unataka? Niambie, hata half of my kingdom nitakupatia. Hallelujah. Now, after that is that Esther organized for a party and invited Haman. In this chapter, Esther nao amepatiwa ruhusa na ameingia kwa mfalme. Sasa anaambia mfalme, mfalme alipomuona akamwambia Esther, sema kile unataka, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Na kwa hivyo Esther aka request the king that she was to organize for a banquet or a party. And in that party she requested the king that Haman atakuwa. Na unajua hii kitu ilifurahisha Haman sana. Na sasa Haman nafsi yake ikainuka sana, ni sababu imagine wewe kuitwa kwa State House na haukuwa una, I mean, you didn't expect. Although Haman, Biblia inatuambia alikuwa amefanywa wa pili from the king, na kwa hivyo hata kuitwa kwake kulimfurahisha sana. Lakini ukienda ukisoma chapter 5 yote, na ndio nilikuwa nataka tusome, utagundua ya kwamba nani alifurahia sana? I mean, Haman alifurahia sana, lakini kuna kitu tunaona katika hii chapter ya kwamba alipotoka aliambia, I mean, wa nini friends zake ya kwamba kesho nimeitwa kwa party, and you can imagine hakuna watu wengine wameitwa, ni mimi tu nimeitwa na mfalme. Na Biblia inasema ya kwamba alitoka kama anashangilia sana. Ukisoma chapter 5, he was really excited. Lakini hii excitement yake, wapendwa, Biblia inatuambia ya kwamba ilikuwa inaisha, na iliisha, ilimalizwa na nini? Ilimalizwa na kuona Mordekai ako tu kwa lango and he was not bowing to him. Haleluya. Ukumbuka kila wakati Mordekai hakuwa na bow. Na hata this particular time, and you can imagine Haman anatoka, the king has respected him, the queen has respected him. Now who is Mordecai? Ya kwamba hata nikitoka, even at this particular time, he is not bowing. Na kwa hivyo hii kitu ikamugabaisha, ikamustress sana. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo kitu, seeing Mordecai at the palace entrance gave him headache. Now Biblia inasema that alipoenda alionyesha frustration zake kwa familia yake. And if you see verse 14, go to verse 14. Ameenda, ametoka, ameona Haman is not, yani Mordecai is not bowing. Verse 14 inasema, so Haman's wife. Okay, wacha tusome 13. Then he added, but this is not all worth noting. As long as I see Mordecai, the Jew, just sitting there at the palace gate. So Haman's wife, Zeresh, and all his friends suggested. Let us look at this suggestion. Set up a sharpened pole that starts 75 feet tall, and in the morning ask the king to impale Mordecai on it. When this is done, you can go on with your merry way to the banquet with the king. This pleased Haman, and he ordered the pole set out. Hallelujah. Sasa ameenda nyumbani, akaambia bibi yake, and then with the friends, and then a suggestion is brought. Can you see this suggestion? Sasa kile wamemuadvise ni kumuuliza nani huyu ana shida akikustress. Wakamwambia watengeneze nini? A sharpened pole ndio Mordekai aende afanywe nini? Awekwe juu yake. And so a pole was prepared to hang Mordecai. Now, nataka turudishe akili nyuma. Ukumbuke hapo awali wakati ule Haman alienda akaambia Mordekai uhondo kuhusu Wayahudi ya kwamba there is a Alichukua hatua ya kuissue decree through the kuchochewa na Haman ya kwamba hao watu wote wafanye nini? Wauliwe. So even at this particular time, this information which was passed, it was wrong information. It was poor advice. Because Haman tunaambiwa hapa alifurahishwa sana na hii advice ambao walipewa. So what we can see ya kwamba advice mbaya mara mingi inakubalika. Na kwa hivyo tulisema hapo awali, we should be very careful about the advice we get from people and also about the advice we give to people. Unaona sasa hii advice wamepeana ni ya kwamba Mordekai anastahili kuuliwa immediately. Na Haman ndio Biblia inatuambia ya kwamba alifurahia sana. Ni kwa nini alikuwa anafurahia? Because in the first place the king honored him na a decree was issued. Na kwa hivyo Haman alikuwa anajua kile kitu atasema kwa maisha yake itakuwa kweli. And that is what we are saying. We should not get used to the things of God like Haman plus the friends. Tumeshika hiyo point? Yes, hapo awali Haman akaambia mfalme vile Wayahudi wanafanya, na mfalme akachukua maneno ya Haman as the gospel truth. He did not investigate. Akasema Wayahudi wote wauliwe. Na hapo tena amepewa ujumbe, amepewa information ama amepewa advice na akaipokea. He got used na akajua vile nilifanya kwanza, hata saa hii itatendeka. Ni kuwa used ya kwamba mfalme ananijua. Kwa hivyo kile kitu nitamwambia atafanya nini? Atafanya. Na kwa hivyo hata sisi wetu wapendwa, inatufundisha aje? Mara mingi tunamzoea Mungu. The issue of getting used to God, the issue of getting used to the presence of God, the issue of getting used to the word of God in the Bible, ya kwamba neno la Mungu ananena na anairudia na anairudia, na sasa tunakuwa tumezoea. Haleluya! Unakumbuka Eli? Eli ambao alikuwa king, alikuwa a priest. Alizoea nini? Madhabahu. Watoto wake wakazoea madhabahu, ya kwamba walianza kufanya jambo lile halistahili kufanywa katika madhabahu, na katika hiyo comfort zone the presence of God left the family of Eli. It is because alikuwa anajua mimi ni kuhani, na kwa hivyo nikitoa dhabihu itakubaliwa. Saints, it is not always ya kwamba tutatoa dhabihu mbele ya Bwana itakubalika. We should be very careful kama watu ambao wameokolewa na kama watu ambao wanamwamini Mungu na wanamuomba Mungu, ni sababu sio kila wakati utatoa dhabihu itakubalika mbele ya Bwana. Are we together? Yes. We should not be used. Haman alijua tu mambo yote ni ya kawaida, kile kitu anasema itasikika na Mordekai atauliwa immediately. So may the Lord help us so that you be a bit keen to what the Spirit of God is saying. Now we go to chapter 6. We had agreed that tutamaliza, lakini tulikosa kumaliza.